Kwenye bunge, viwanja vya bunge pale, na kwa mujibu wa utaratibu ambao ulitolewa na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jana, Daktari Tulia Ackson. Jana alijiri mengi pale, tunatamani pia tuzungumze hapa na Daniel Mkate aweze kutuambia jana na leo mambo gani yanaendelea pale, nini ambacho kimezungumzwa sana, mambo gani ambayo tunatakiwa kuyafahamu sisi ambao hatupo eneo hilo.
Bwana. Kati ya vitu ambavyo labda tumeshuhudia sisi watu wa vizazi hivi ni maspika kuondoka, watu wakiwa na vyeo vya spika. Mimi nimeshuhudia mzee Samuel Sitta. Mwili wake ulipelekwa pale bungeni Dodoma, na leo hii tena spika mstaafu mwingine.
Spika mstaafu Ndugai. Tunaye Daniel Mkate, mwanahabari wetu kutokea pale Dodoma ambapo ndipo ulipo msiba. Pale panaitwa Njedengwa Dodoma pale ambapo naye pia jana alikuwepo pale na naamini pia leo atakuwa pale kwa ajili ya kuendelea kutupa yale ambayo yanajiri. Mkate, habari za asubuhi?
Salama, habari ya studio.
Hapa ni salama sana. Tunaamini kumekucha salama Dodoma. Jana tuliona ripoti zako nyingi kwelikweli kwenye mitandao yetu kutokea pale ambapo ni nyumbani unakoendelea msiba. Leo tufahamu kwa uchache mambo gani ambayo yanaendelea, ratiba ilikuwa inasemaje, leo nini kitaendelea, pia viongozi gani ambao waliwasili jana, leo pia nategemewa kupata viongozi gani kuweza kuona tunaelekea hiyo Jumatatu.
Ni kweli jana tangu asubuhi nilikuwa eneo la tukio hapo Njedengwa. Kuna viongozi ingawa tulipofika pale mapema waandishi wa habari tulizuiwa kuingia ndani. Kuanzia ile asubuhi tulikuja kuruhusiwa saa 1:30 hivi kuingia ndani baada ya spika wa bunge Dr. Tulia Ackson kufika, ndo waandishi wa habari tukaruhusiwa kuingia kwa ajili ya kuongea na waandishi wa habari. Lakini hali halisi sehemu ya tukio watu walikuja wengi, walimiminika hususan mida ya jioni. Nafikiri baada ya muda wa kazi, baada ya watu kumaliza kazi wakaja misibani. Lakini hali halisi watu na tuliona mazingira ya kule, kwa maana asubuhi juzi jioni watu walipoenda usiku ile, hali ya mazingira ya barabara ilikuwa sio mzuri kutokana tu magari yanapita ya kawaida. Lakini jana tuliona kuna kampuni ya ujenzi ilikuwa inarekebisha barabara na kwa ajili nafikiri ya ugeni ambao walikuwa wanakuja kwa ajili ya kwenda kuani wa msiba. Lakini alikuwepo Dr. Tulia Ackson, walikuwepo baadhi ya waliokuwa wabunge walikuja pale. Dr. Bashiru Ali alikuja, ingawa aligoma kabisa kuongea na vyombo vya habari. Walikuwepo na baadhi ya wakuu wa mikoa na walioshinda katika kura za maoni ya ubunge kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, nao walionekana pale, ikiwemo Mheshimiwa Simbachawene, walikuwepo na wengine wengine baadhi, walikuwepo wengi tu na wananchi wa kawaida, lakini wengi wao walikuwa wanaonyesha masikitiko yao kwa kifo ambacho msiba ambao umetokea, wengi wakimwelezea Mheshimiwa Ndugai kama kiongozi aliyekuwa kiongozi jasiri, kiongozi mwenye misimamo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata kifo chake ilikuwa sio. Na jioni alipokuja Dr. Tulia Ackson, yeye kwa sababu alisema anamkumbuka zaidi aliyekuwa bosi wake kipindi hicho, wakati yeye Mheshimiwa Ndugai akiwa spika naye akiwa naibu spika, anasema anamkumbuka zaidi kutokana na misimamo aliyokuwa nayo. Ile misimamo aliyokuwa nayo Mheshimiwa Ndugai ndio ambayo hata yeye ameamua kuiga hiyo ili kutoyumbishwa, kwa maana wabunge ni wengi bungeni, lakini ukiwa unamsikia kila mmoja anavyoongea ukamfuata yeye, naamini hauwezi kwenda sawa. Lakini ukiwa na msimamo kwamba hapa usimamie hii, usimamie sheria, utaenda vizuri. Hali halisi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na siku ya leo nitakuwepo hapo tena, nitaenda kupiga kambi nijue nini kitakachojiri, ingawa ratiba ya kusema kwamba nani atakuja nani, hiyo bado haijafahamika.
Haijafahamika.
Lakini tu kwa kuwa waandishi wa habari tunatega nje, tunaamini kwamba kuna baadhi ya viongozi watakuja, hususan baada ya tukio la leo la siku ya maonyesho ya Nane Nane kukamilika. Nafikiri baada ya hapo kuna viongozi wengi watakuja, wataenda pwani, na kuna ndugu ambaye jitambulisha kama ni mdogo wa marehemu, yeye alisema kwa siku ya kesho Jumamosi kutakuwa na
Amerika.
Kutakuwa na wataaga pale nyumbani. Ingawa ratiba ina serikali inasema Jumapili mwili wa Spika hayati Ndugai utaenda kuagwa katika Bunge la Jamhuri, viwanja vya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Viwanja vya Bunge.
Baada ya hapo mwili utasafirishwa kuelekea nyumbani kwake Kongwa kwa ajili ya mazishi siku ya Jumatatu Agosti 11. Ndio hayo yaliyojiri hapo.
Haya bwana Mkate, tunakushukuru sana kwa walau hayo machache ambayo yamejiri. Najua pia kwenye mitandao yetu baadaye baadaye ukifika utakuwa ukiendelea kutupa updates za kile ambacho kinajiri kuelekea kwenda kumpumzisha.
Sawa sawa, hiyo itakuwa hivyo.
Haya, huyo ni Daniel Mkate, mwanahabari wetu kutokea pale Dodoma, tukizungumza naye. Sikia ratiba hiyo na mambo ambayo yalitokea jana pia kutokea kule Dodoma Mjedengwa. Sasa miongoni mwa watu ambao walizungumza jana, tutakuja kuzungumza vizuri. Wacha kwanza nikupe taarifa kutokea Azam ili baadaye nikirudi hapa nikusimulie vizuri ambacho alizungumza Simba Chawene.
Ndio.
Kwa sababu tulizungumza hapa jana kwa miongoni mwa mambo ambayo kukumbukwa pia ni kujiuzulu kwa Spika Ndugai. Ni mjadala ambao ulikuwa mkubwa kweli kweli.
Uliibuka sana.
Tutakuja kuzungumza vizuri hapa. Lakini nikukumbushe kuhusiana na msimu huu wa 88, katika msimu huu wa mavuno ya furaha kwenye shamba la burudani, Azam TV inakuletea punguzo kubwa katika kusherehekea siku ya wakulima. Azam TV inaendelea kukupa ofa ya visimbuzi na pia tumeweka timu yetu ya mauzo na ufundi katika mikoa mbalimbali. Kisimbuzi cha antena unakipata bure kabisa. Cha kufanya wewe ni kulipia vifurushi vya miezi miwili upate kisimbuzi cha antena bure, lakini pia kisimbuzi cha dishi unakipata kwa bei ya punguzo na utelezi kweli kweli. Tutakuwepo kwenye viwanja vya 88 kama ifuatavyo: Arusha ni pale Njiro, Morogoro ni kiwanja cha 88, Dodoma ni stendi ya Nzuguni, Mbeya ni viwanja vya 88 Uyole, Mwanza ni uwanja wa Nyamhongolo, Tabora ni viwanja vya Ipuli, Zanzibar ni pale Dole, Kizimkazi na Unguja, lakini pia Kagera, Bukoba ni Kyakairabwa. Kyakairabwa pale ukienda pia unapata huduma hii ambayo Azam TV inakuletea, bila kusahau huduma ya Azam TV Max ambayo unapata burudani kiganjani tena popote pale ulipo. Njoo upate burudani kamili ya michezo, tamthilia, katuni na za watoto, habari, muziki bomba kabisa kwa bei ya mkulima msimu huu wa mavuno. Tumeshavuna sasa, twende tukakiwashe sokoni. Azam TV, burudani ni kwa wote. Tukirudi hapa, yako mengi kweli kweli ya kuzungumza kuhusiana na hayati Spika mstaafu Job Ndugai. Sisi tunarudi hapa kwa ajili ya kuzungumza mengi. Wala usiondoke. Mimi naitwa Exaudi Mtei, Godfrey Mchungu yuko hapa, Samson Charles pia yupo hapa.
Usitoke, usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
94.7, 94.7.
EastAfricaRadio.
EastAfricaRadio, Nairobi, Nairobi.
Together tunawakilisha.
Kiwashe! Basi kamata remote control na kuanzia pale unaanza kuangalia Azam 1, Azam 2 na sinema zetu. Yani kule ni Azam TV Max wewe. Kiganjani mwako tu. Tembea na pochi la pesa upate kulipia mapema, maana Minds of Passion ni Azam 1, lakini tukitoka na hapo tunakwenda moja kwa moja kwenye Azam 2. Tunalikuta ile pale Hotman likitulia pamoja na Kristo kwa mbali kabisa, ukiisogeza pale usisahau kuiangalia katika sinema zetu. Mama anaporudi baada ya kucha kuzikwangua utaikuta pale Kombolela limetulia, huku Mwadawa, huku yule Kobisi na baba yake. Lakini pia unalikuta mbali kabisa fahali jumba limetulia kabisa, lakini kwa mbali unaliona taswira, maana yake nikuta vacation pale unamkuta JB akilalamika na watoto wake. Lakini tunasema you know why, because it's not lele mama. Baba unamwacha mwanao akidhalilika madirishani na anakosa katuni zake na kujifunza kusoma A B C D. Ndio maana Azam TV ndio baba wa mababa Afrika nzima wanatujua. Wewe je?
Lipia mapema kifurushi chako pendwa. Azam TV kikiwashe.
We got the DJs.
The king is in the mix.
It's the perfect timing.
DJ
45. DJ 45 King in the mix.
King EastAfricaRadio DJs with the fire mix.
EastAfricaRadio. All hits.
The feeling of good music.
Usikilize wimbo, usiishie kwenye intro, usikize mpaka mwisho. I'll be your red carpet.
Radio, all hits. Baada ya kulipa bill, kifuatacho.
Haya, dakika ni 43 baada ya saa 1 kamili za asubuhi. Asante kwa wewe ambao unaendelea kutuandikia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube, unaendelea kufanya vyema kabisa. Nimewaona wengi kweli kweli mnaofanya hivyo, na mimi pia naamini mko vizuri. Juma Semindu pia nimekuona kutoka Yombo Vituka kwa Limboa, anasema kushangilia msiba ni maajabu kwa kweli, sababu hata wewe uliyeshangilia ipo siku utakufa.
Mm.
Yeye mwenyewe kashangaa kama sisi.
Mm.
Kila mtu kashangaa.
Mm.
Na wewe pia umeshangaa, na bwana Juma Semindu kashangaa, Samson Chazi hapa alishangaa, na mimi mpaka na wasikilizaji pia wameshangaa. Sasa bwana, jana wakati wa pale pale nyumbani, waziri wa nchi ofisi ya Rais na menejimenti ya utumishi wa umma na utawala bora, George Simbachawene akasema uamuzi wa Ndugai kujiuzulu uspika wa bunge mwaka 2022 iliweka heshima na ushujaa wa pekee katika siasa za Kiafrika. Simbachawene alitoa kauli hiyo alipofika pale kuhani msiba nyumbani kwa aliyewahi kuwa spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai aliyefariki Agosti 6 juzi 2025. Kauli yake hii hapa.
Bado tumekita kambi.
Tutakuja kumsikia vizuri hapa, lakini Ndugai pia amewahi kuizungumza hii, amewahi kuelezea ile siku ya kujiuzulu nini kilitokea, nani alimfuata.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kabla hatujamsikia Spika Ndugai, Simbachawene alizungumza. Msikia hapa vizuri sana. Ni miongoni mwa, amesema ni miongoni mwa kitu kilichoweka heshima kwenye siasa.
Mm. Uwajibikaji.
Wajibikaji siasa za Afrika. Haijalishi ni nini, haijalishi ni wapi imeanzia, lakini ile tu kutangaza kujiuzulu, Simbachawene anasema iliweka heshima.
Mm. Mm.
Mwaka 2022 Job Yustino Ndugai alijiuzulu nafasi ya juu kabisa ya muhimili wa bunge kama spika kwa hiari yake, na hii inaleta heshima zaidi kwake, lakini ni ushujaa wa kipekee katika siasa za Kiafrika. Si watu wote wanaweza wakachukua maamuzi magumu kama hayo, lakini kwa sisi wanasiasa wadogo na wanaochipukia na wanaokuwa, hii ndio mifano ya kujifunza kwamba kunapotokea tatizo basi unajitoa sadaka na kuamua kujiuzulu, na kumbe basi sio kujiuzulu ni kuonyesha udhaifu, bali ni kujenga heshima na kuhakikisha kwamba basi wajibu ule unaochukua unafanya nchi au taifa linabaki kuwa salama. Kwa hiyo.
Kauli ya Simbachawene
Kujiuzuru ni heshima, uwajibikaji wa kisiasa.
ameutem kama uamuzi mgumu,
Kwa sababu ni uamuzi wa kujisacrifice. Yaani una sacrifice nafasi yako kwa ajili, yes, kwa ajili ya maslahi mapana ya umma.
nafasi kubwa. Sasa Ndugai amewahi kuzungumza, na hapa tunazungumza kwa sababu tunakumbuka maisha yake, tunakumbuka baadhi ya mambo ambayo pia ya kujifunza, mambo ya kujifunza, na yeye pia kuna mambo yake pia ambayo inabidi tujifunze kutokea kwake na watu wanapomzungumzia.
Maisha yake. Na watu mbalimbali wanavyomzungumzia. Mm.
Ndugai amewahi kusimulia namna ambavyo mzee Malecela alimfuata usiku nyumbani, sema kwenye saa mbili mbili hivi, akamwambia nimekuja kukuambia tu ujiuzuru.
Mm. Mm. Mm.
Na Ndugai anasema hata hakuuliza kwa nini, akamwambia safi, akamwambia sawa.
Mm.
Hapo hapo kesho yake akaenda kujiuzuru. Huyu hapa Ndugai akisimulia hicho ambacho aliambiwa na mzee Malecela, spika mstaafu.
Mm.
Hapa kwenye deha ya mzee Malecela. Nikisema deha, Wagogo wananielewa. Sijui Kiswahili chake ni nini, lakini ni uwazi ulioko mbele ya nyumba, ambapo ni eneo ambalo watu hukutania. Kama ambavyo nyumba ziko hivi sasa, uwazi uko mbele ya nyumba, inaitwa deha. Na mara kadhaa imetokea hivyo, mzee wetu ameguswa na mambo kama haya. Ni mzee ambaye kwa kweli kwa lugha umepita mapito.
Najua mzee Malecela kupitia mbalimbali za uongozi. Mzee Malecela kuwa mbunge, amewahi kuwa mbalimbali, amewahi kuwa mkuu wa mkoa tena mikoa mbalimbali, amewahi kuwa balozi wa nchi yetu huko nje, amewahi kuwa waziri mkuu na wakati huo makamu wa kwanza wa rais. Kwa niaba yenu niseme pole sana kwa mzee, na tunaendelea kukuthamini na tuko pamoja na wewe. Kwa uzito huo wa mzee Malecela, niwape story moja ndogo sana ambayo nadhani wengine hamuifahamu. Mwaka jana mwezi Januari, wiki ya kwanza ya mwaka jana, mzee Malecela alikuja nyumbani kwangu Kongwa kwenye saa 2 saa 3 usiku hivi. Kamkaribisha, lakini kashangaa sana, mbona mzee amekuja usiku? Kamkaribisha kwa sababu kwa mwanzo wa mwaka niko likizo. Akasema nataka chai ya rangi, mke wangu akatengeneza. Akaniambia nimekuja kama kaka yako. Nikamwambia sawa. Nadhani ni vizuri kesho ukajiuzulu spika. Nikamwambia sawa. Na jambo hilo sikose kufanya. Nikamwambia sawa. Sikumuuliza swali na sijamuuliza mpaka leo. Kesho yake nilijiuzuru spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kifupi ni hivyo. Yaani kwa kifupi ni ilikuwa ni sawa.
Okay.
Anasema alifanya hivyo kwa sababu ya heshima aliyokuwa anajua Mzee Malecela hawezi kuniambia kitu ambacho hakina maslahi.
Heshima.
Nimemwambia tu nimekuja hapa kukuambia kesho ujiuzuru spika.
Na hiyo Mtei ukisikiliza ndio inakuonyesha ni muhimu sana kuna hizi kazi. Sawa eh? Na hususan kwenye kazi za utumishi wa umma kuwa na watu ambao ni senior zaidi, yani wana uzoefu zaidi. Sawa eh? Kwenye taasisi. Ukisikiliza hapo namna ambavyo huo uwajibikaji wake wa kisiasa ulivyotokea, maneno yalikuwa mengi huko kwa watu. Lakini yeye hapo kumsikiliza mwenyewe akwambia kwamba ilikuwa ni neno moja, sawa, ambalo hakuweka maswali. Sawa eh? Hiyo inakuonyesha namna gani kwamba hayati Ndugai alikuwa hauoni uongozi kama ni kwa ajili yake. Alikuwa na uongozi kama ni kwa ajili ya manufaa zaidi ya umma. Na tendo la kujiuzulu katika nafasi za kiuongozi au nafasi za kisiasa ni tendo ambalo linaonyesha namna gani wewe unakubali kufanya tunasema uwajibikaji wa kisiasa, yani political responsibility, kwamba kwa maslahi mapana, kwa maslahi ya nchi yangu naamua kutoa kule nafasi. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya katika moja ya legacy zake, atakumbukwa zaidi namna gani aliamua kufanya uwajibikaji wa kisiasa kwa lengo la maslahi mapana ya umma. Kwa hiyo hii kwa vijana ambao wanachipukia katika uongozi, kwa watu ambao wanajifunza masuala ya leadership, kwa wanasiasa ambao wanakuwa, huu ni mfano mzuri zaidi wa kuigwa kuhakikisha kwamba wewe nafasi ambayo ulikopo nayo, kama kwa maslahi mapana ya umma unaweza ukajiuzulu na wakapisha watu wengine kwa lengo sasa ya kuweza kulinda yale maadili na kuweza kuwajibika kwa ajili ya kisiasa.
Kwa kauli hii ilinifikirisha kwamba kuna wakati mwingine hutakiwi kubishana sana. Upepo ukishakuwa kwamba unakuhitaji kufanya kitu fulani.
Yes.
Na wakati mwingine inawezekana pia una hoja za kuwaelezea watu kwamba kwa nini nisifanye hivi. Lakini upepo ukishakuwa hivyo, wakati mwingine unasema basi sawa, ngoja mimi kwa maslahi haya yote yasiendelee, mimi nikae pembeni.
Ni hekima kubwa sana, hekima kubwa sana, ni uadilifu mkubwa sana. Kwa sasa ndio maana nimependa alivyosema kwamba sikuuliza swali. Akasema kwamba kesho nitafanyaje? Nitaondoka kwa nafasi. Kwa hiyo na vile vile unajiuliza kwamba hiyo kauli imetoka kwa nani? Kwa mtu ambaye ni senior. Unasikia hapo amekuwa waziri mkuu, amehudumu kama balozi, ameshika nafasi mbalimbali za kiutawala, sio? Amekuwa makamu wa kwanza wa rais, mtu ambaye anamwambia. Kwa mtu ambaye anamwambia ni mtu ambaye amepita kwenye misukosuko mingi na uzoefu mwingi wa kisiasa. Na mtu ambaye anakuambia ambaye amekuzidi katika exposure au uzoefu, maana ni kwamba kuna mahali na kauli yake, kuna mahali ambapo anaona kuliko wewe.
Ni ngumu sana sasa hivi Afrika So hata Simba Chawene hapa ameutaja uamuzi mgumu.
Uamuzi sema cha yes.
Ngumu sana Afrika viongozi wengi kukubali kwamba kwa wakati huu inawezekana nina kila haki ya kujitetea nikasikilizwa, lakini upepo unaniambia nikae pembeni.
Kukubali.
Ni ngumu, ni ngumu sana. Sijajua ni kwa sababu gani, lakini
Na nadhani ni moja kati ya, labda kama tungebahatika kuzungumza naye, ni moja kati ya changamoto kuwahi kukumbana nayo yeye kama spika katika career yake ya siasa ulikuwa ni wakati ule. Ukijaribu kufuatilia wanasiasa wengi walikumbana na hizo. Mzee Sita mwenyewe kuna kipindi aliwahi kuzungumza jinsi ambavyo kadri unavyopanda juu kisiasa
Ndivyo unavyokutana na hizo.
unakutana na hizo changamoto. Mzee Mwakyembe amekuzungumza. Ukijaribu kufuatilia wanasiasa wengi, nimeona kama huwa hawali mua pasipo kukuta fundo, yani hawaendi smoothly. Kuna jambo hapa katikati tu litamdefine yeye ni nani.
Itatokea.
Siku moja Zitto Kabwe bwana alizungumza kwenye bunge la katiba akiwa mjumbe. Aliwaambia, jamani, mimi nina ngozi ngumu sana, nifanye lolote mimi ila usimguse mamangu. Na nakumbuka alilia kwenye ile bunge. Kuna moments huwa zinawadefine wanasiasa, unajua. Ni kazi ambayo tukiwa huku nje tunaona ina pesa, lakini pia kuhimili pressure sio jambo rahisi sana, kwa sababu ukijaribu kuangalia spika namna ambavyo baada ya kuzungumza yale maoni na nini mpaka alikuja akaomba radhi, halikuwa jambo la kawaida sana kwake.
Kwa siasa zetu. Na
Unajua kutoka kwenye uspika alafu kuja kukaa kwa wabunge kawaida huku, na labda kuambiwa na spika aliyeko au mwenyekiti wa bunge karibu uchangie jambo fulani.
Kwa wakati mwanzo mwanzo ile wakati anaanza kukaa sasa kwenye kiti cha ubunge kama mbunge, ilikuwa ni kama habari, akisema hata akipunga hata akisema tu hoja yake inakuwa ni kama, au hata akionekana inakuwa ni kama habari kwamba mzee yupo pale, ametulia pale.
Ametulia. Lakini ukitazama anatajwa kwamba ni moja ya spika mwenye misimamo ambaye hakutaka kutetelesha hiyo hadhi ya bunge. Kwa hiyo vile vile nayo historia ya kibunge inamtaja kwamba ni aina ya spika ambaye kwa kweli watu wote ambao walikuwa kama wanataka kulidogosha bunge alikuwa anakabiliana nao kwa nguvu kubwa sana sana sana, na wengi mtazama kule kipindi chake wamekuwa wakiitwa kwenye kamati ya maadili. Yes, kama upo kwenye taasisi, kama wewe ni mkuu wa mkoa, kama ni mkuu wa wilaya, pale ambapo hata ukiwa nje ukiligusa
Ndio nakumbuka kiwa nje huko ya bunge kiligusa bunge.
Mpaka CAG, nakumbuka CAG
bunge mpaka CAG vile vile, kwamba ni mtu ambaye anatajwa kwamba alikuwa na misimamo mikali sana. Sasa vile vile nayo inakuonyesha hiyo kwamba ni mwanasiasa vile vile wa namna gani pale ambapo alipoachia taasisi nyeti.
Mimi nadhani kati ya eneo ambalo alizua maswali zaidi ni kusema kwamba hatagombea, tukaja kumuona amegombea.
Ndio.
Pale labda tungezungumza naye pia tukamuuliza, bwana vipi, mbona mbadilika? Na tumemwona akijitetea mbele ya wajumbe siku ile.
Ndio.
Akiomba kura na alipata kura zaidi ya 5,000.
Bakura ameshinda kwa kishindo.
Kwa kishindo kabisa.
Umeona viongozi wa CCM Kongo pale wakisema watatoa taarifa nini kitafanyika baada ya haya yote kupita, kwa sababu tayari alikuwa ameshashinda na mchakato ndio ulikuwa unaendelea kwenda kwenye ngazi nyingine.
Unaendelea kuna kamati kuu.
Bana, sawa. Asante sana Oswald Sadru maarufu kama Mzee, nipo Bukoba, yupo Bukoba pale Kahololo maduka matatu. Anasema anatufuatilia. Anasema wajumbe wametufelisha, wamemrudisha diwani. Kwake anasema wamemfelisha. Haya, tukirudi itakuwa ni muda wa news update, lakini kumbuka kibiashara zaidi itakuwepo hapa, wala usiwe na wasiwasi. Endelea kutuandikia maoni yako. Pole sana familia ya Mheshimiwa Ndugai. Anaitwa kutoka Machame Kilimanjaro, Ikima wa Machame Kilimanjaro kule, anasema pia pole. Asante pia kwa ujumbe wako. Anasema kweli kijijini, anazungumzia ile lenzi ya uchawi ile, anasema huku kijijini uchawi wa kutosha kwa watafuta maendeleo, ndio maana vijana wanakimbilia mjini, na kuna kauli inasema wataanza kubarikiwa kuanzia mijini mpaka mashambani. Jamani. Wilson Isaya yupo 101.4 anatufuatilia. Kauli imetoka wapi? Wataanza, mbona mijini wenyewe sioni wakibarikiwa? Haya bana, habari news update itafuata muda mchache ujao. Endelea kutuandikia maoni pia kupitia kwenye ukurasa wetu wa YouTube. Of course tupo live pale, unaweza ukaenda ukatuandikia kwa yale ambayo tunayazungumza hapa. Nimekuwa na Lamek Shija kupitia huko, anasema muhimu, kumbe sisi huku Tanganyika Katavi tupo vizuri, tunashuhudia. Ndio ile amerudia kwamba wapo Katavi huko wanashuhudia vyungu. Steven Kudaka kutokea Kenya anasema Ruto kwa miaka miwili na nusu Sema lazima azuiliwe asipate kipindi kingine. Siasa za Kenya hizo.
Ruto wanamkabia juu.
Siasa za Kenya hizo, sawa. Haya, asante kwa maoni yako. Tukirudi itakuwa ni muda wa news update, lakini nikukumbushe kwamba unaweza ukapitia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii mingine kule Instagram, X pamoja na YouTube na Facebook pia. Unaweza ukaenda ukaandika maoni yako, lakini pitia pale kwa Godfrey Mchungu Instagram, pale kwa Exaudi Msaka Habari Instagram na kwa Samson Charles pia unaweza kwenda hapo ukaandika hayo maoni yako na sisi tunayaona vizuri sana. Tunarudi hapa.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam.
EastAfricaRadio.
Ni EastAfricaRadio.
Ni EastAfricaRadio. Together tunawakilisha News Update.
Wananchi wa kijiji cha Buriba kata ya Sirari wilayani Tarime mkoani Mara wamefanya maandamano kwa kuchoma tairi na kuziba barabara wakishinikiza kurejeshwa kwa mtiania udiwani kupitia CCM Sinda Geteba aliyepotea usiku wa kuamkia Agasti 7 mwaka huu. Vurugu hizo zilianza asubuhi mchana wa jana, wananchi wakidai Sinda alipotea baada ya kushinda kura za maoni dhidi ya Amos Sagara aliyekuwa akitetea nafasi hiyo. Kaka yake Joshua Geteba alisema simu ya Sinda haipatikani tangu kutoweka kwake. Jeshi la polisi lilifika eneo hilo na kutuliza vurugu kwa kutumia mabomu ya machozi, huku kamanda wa polisi Tarime Rorya Sakapomeki Njera akithibitisha tukio hilo na kusema baadhi ya wahusika wa vurugu wa uhalifu na barabara wanashikiliwa na polisi kwa mahojiano zaidi. Maziko yaliyowahi kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai yanatarajiwa kufanyika Jumatatu Agasti 11. Akizungumza mara baada ya kutembelea nyumbani kwa familia ya kiongozi huyo wa zamani, spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson amesema kwamba mwili wa Ndugai utapelekwa katika viwanja vya bunge ambapo utaagwa kitaifa kabla ya kusafirishwa kwenda Kongwa ambako wananchi watapata fursa ya kumuaga.
Siku ya Jumapili asubuhi katika viwanja vya Bunge tutapata fursa ya kumuaga ndugu yetu, kumpa heshima zake za mwisho. Pale ndio itafanyika pia ibada na kwa ujumla yale mazishi ya kitaifa yatakuwa hapo, lakini siku ya Jumatatu atazikwa Kongwa. Kwa hivyo ratiba kwa ufupi ni hiyo, na kama kuna jambo lolote litakalojitokeza tutaendelea kuwajulisha, lakini mkumbuke tu Jumapili asubuhi atakuwa akiagwa viwanja vya Bunge na tunawakaribisha, lakini pia siku ya Jumatatu atazikwa Kongwa, tunawakaribisha pia. Asanteni sana kwa kutukimbilia, asanteni sana kwa faraja zenu. Tumezipokea salamu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka nchi mbalimbali. Tunawashukuru sana na Watanzania wote ambao wanaiombea familia hii, mke wake, familia yote, watoto wote. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa maombi yenu na muendelee kutuombea ili jambo hili lipite salama. Asanteni sana.
Serikali kupitia mamlaka ya kusimamia uvuvi wa bahari kuu DFSA imefanikiwa kudhibiti vitendo vya uvuvi haramu kwenye ukanda wa bahari kuu kwenye kilomita za mraba 223,000 kwa kutumia vifaa vilivyounganishwa kupitia teknolojia ya kisasa. Haya yamesemwa Agasti 7 mwaka huu na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hiyo Dr. Emmanuel Sweke kwenye maonesho ya kimataifa ya 88 yanayoendelea katika viwanja vya Nzuguni jijini Dodoma.
Dr. Soki amebainisha kwamba mamlaka yake imekuwa ikifanikisha jukumu hilo la ulinzi wa rasilimali za uvuvi wa bahari kwa kushirikiana na Kamisheni ya Jodari ya Bahari ya Hindi na Kamisheni ya Bahari ya Hindi iliyoko nchini Mauritania, ambayo hushirikiana nayo kufanya doria pamoja na ukanda huo. Na huo ukiwa ndo mwisho wa News Update kupitia hapa EastAfricaRadio. Jina langu ni Samson Charles, endelea kusikiliza EastAfricaRadio.
News Update.
Hii ni EastAfricaRadio.
Usitoke. Baki hapo hapo. Tunalipa bill dakika 0 tu.
Ofa package.
Ofa package. Ofa package.
Hivi nani hataki zawadi?
Eti nani hapendi discount?
Ofa package ni ya kwako msikilizaji. Ni ofa za wiki, zawadi za papo kwa hapo na promotion za kibabe kabisa. Sikiliza twenzetu kila asubuhi.
Labda leo
Ni siku yako ya kubeba package ya nguvu.